Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, kipindi chetu leo kinaanzia hapa kwenye picha zetu nzuri zinazopendeza. Hili ni banda la shirika la reli Tanzania TRC katika maonesho ya kimataifa ya biashara ya 44 maarufu kama Sabasaba. Mtazamaji, TRC tumeshiriki sana kikamilifu kwenye maonesho haya. Mtazamaji, tutaangalia sana mafanikio yaliyofanyika ndani ya Sabasaba kupitia shirika la reli Tanzania TRC katika kutoa elimu. Lakini pia tutakuonesha ziara ya makaimu wakuu wa vyuo vikuu Tanzania waliotembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Pia bila kusahau ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na wasanii kutoka WCB wakiongozwa na Diamond Platnumz. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea yuko nyuma ya kamera, ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Usitoke mtazamaji, kipindi ndio kwanza kinaanza.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Asante mtazamaji, sasa nimeweza kurejea na tunaanza kipindi chetu rasmi. Nipo hapa na meneja ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC Jamila Mbaluku, ambaye tulikuwa naye toka mwanzo na hatimaye tunafikia tamati kwenye maonesho haya ya 44 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba. Jamila, mambo vipi?
Mambo safi kabisa Ben.
Karibu kwenye kipindi chetu cha reli na matukio.
Asante.
Nikitizama nyuma naona picha zinapendeza kweli kweli, hapana shaka Sabasaba mwaka huu ilikuwa imenoga pambe kweli kweli.
Yaani Sabasaba ya mwaka huu siwezi kuielezea jinsi ambavyo ilivyokuwa imenoga zaidi. Na kilichovutia zaidi katika Sabasaba ya mwaka huu 2020 ni kile kitendo cha washiriki wakuu walikuwa ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo hii imetoa fursa kwa wananchi wa Tanzania ambao wanashiriki katika ubunifu wa vitu mbalimbali, wafanya biashara, tunaona vikundi mbalimbali vya kina mama. Kwa kweli wamefanya vizuri. Kwa hiyo tumewapa fursa zaidi wananchi wa Tanzania.
Hakika tuna kauli mbiu kwa sasa inasema tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele.
Kabisa Ben. Na hiki kinachoendelea kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo tumesonga mbele. Na uzuri zaidi Ben, shirika la Reli Tanzania limepata nafasi ya ushindi wa kuwa banda bora katika maonyesho ya biashara ya 44 ya Sabasaba. Kwa hiyo tumeshika nafasi ya tatu.
Tumeshika nafasi ya ngapi Jamila?
Lakini Ben, ninachofurahia zaidi, huu ni mwanzo tu ambao tumeanza nao shirika la Reli Tanzania.
Nafasi ya tatu.
Natumai hapo mwakani tutafanya vizuri zaidi.
Jamila amegusia tumeshika nafasi ya tatu. Ni mgeni rasmi katika ufungaji wa maonesho ya 44 ya biashara kimataifa akiwa ni Balozi Amina Ali ambaye ni waziri wa viwanda na biashara Zanzibar. Jamila, la mwisho kabisa kwa kifupi sana kuhusiana na maonesho yajayo, nini watarajie? Tutaleta treni hapa ama tutawapeleka abiria wakapande treni? Manake treni itakuwa ishaanza kazi.
Yes, kwanza kabisa ningependa kuwaeleza wananchi wa Tanzania wakae mkao tayari, yaani mkao tayari wa kuweza kutumia huduma zitolewazo na shirika la Reli Tanzania kwa kutumia treni ya umeme, kwa kutumia reli ya kisasa. Kwa hiyo tunatarajia hivi karibuni tutaanza kufanya majaribio katika njia yetu ya reli ya kisasa.
Wow.
Kwa hiyo kipindi hicho ambacho tutakachokuja, tayari wananchi wa Tanzania wataanza kula matunda ya reli ya kisasa, matunda ya treni ya umeme.
Habari njema. Mtazamaji, huyo ni Jamila Mbaluku ambaye ni meneja wa uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Ukiangalia hapa ni picha tofauti zikionyesha mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Hakika JPM ametekeleza kwa kishindo na anasonga mbele. Huu mradi umetupa heshima kubwa sana wa Tanzania. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, usitoke, Reli na Matukio bado ipo hewani.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Hayo ndio mambo ya Sabasaba. Watu maarufu pia wameweza kufika akiwemo bilionea Laizer kama ambavyo unamshuhudia. Hapana shaka Sabasaba mwaka huu mtazamaji, tumeitendea haki. Sasa ya mwakani je, mambo yatakuwaje? TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Tukutane mwakani. Magufuli oye! Mtazamaji, hebu sasa tugeukie upande wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, ambapo ujenzi wa reli kwa kipande kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro tupo zaidi ya 80% za ujenzi wa reli hiyo, Huku kile kipande cha Morogoro kwenda Makutupora ya mkoani Singida tukiwa takribani asilimia 35. Hapana shaka tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele. Kumbuka mradi huu unajengwa kwa fedha za Watanzania walipa kodi, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano imekuwa ikiwahamasisha Watanzania kulipa kodi, na hapana shaka haya ndiyo matunda ya kulipa kodi. Kumbuka mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha reli cha Dar es Salaam hadi Morogoro kinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu, na usafiri huu utakuwa muhimu sana kwa Watanzania wa kada zote, wakiwemo wakulima, wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla. Treni hii itakuwa ikikimbia spidi ya kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria, ambapo kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ni dakika 90 tu. Dar es Salaam hadi Dodoma ni masaa 3 na Dar es Salaam hadi Mwanza ni masaa 7 tu. Huyu ndiyo Dr. John Pombe Magufuli, mzalendo wa kweli aliyekubali kuibadili nchi yetu ikiwa ni pamoja na kuingia katika uchumi wa kati. Sasa mradi huu umekuwa ukitembelewa na wadau mbalimbali kwa lengo la kujionea maajabu haya ambayo yamefanyika ndani ya miaka 5. Safari hii mtazamaji, shirika la reli Tanzania linapata ugeni wa makaimu wakuu wa vyuo vikuu Tanzania na marasi wa vyuo vikuu vishiriki vya Tanzania. Kwa pamoja wanaotembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora, ambapo una jumla kilomita 722. Lakini wao wakianzia ziara yao hapa ukumbi wa mikutano wa VETA Dodoma na kuelekea katika kituo cha kwanza cha Marshalling Yard kinachojengwa hapa Ihumwa mkoani Dodoma. Sasa unaweza ukajiuliza mtazamaji, Marshalling Yard ni nini? Ni eneo ambalo treni zinakuwa zikijengwa kwa kuunganishwa mabehewa na kupata treni ndefu, na inatajwa kuwa katika treni zetu za mizigo tutakuwa na treni yenye urefu wa kilomita 2 ambayo ni sawa na mabehewa 100 ambayo ni sawa na maroli ya mzigo 500, na treni hiyo itakuwa ikitembea spidi ya kilomita 120 kwa saa. Mwenyeji wa msafara huu ni mhandisi Faustin Kataraia ambaye ni kaimu mkurugenzi idara ya miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, lakini akisaidiwa kwa ukaribu na wahandisi wetu wanaosimamia mradi huu wa SGR, mhandisi Machibya Masanja na mhandisi Tito Mateshi. Lakini marshalling yard ni nini kiutaalam zaidi? Mhandisi Tito Mateshi anaeleza.
Hapa ni marshalling yard, na kwenye marshalling yard kimsingi shughuli zinazofanyika ni sehemu ambayo tunapanga na kuchambua mabehewa. Yaani maana yake tukifika hapa kama kuna mzigo ambao tunajua huu unaelekea upande fulani, maana yake sasa hapa ndio sehemu ambayo ile treni inaungwa mpaka kufikia treni kamili tayari kwa ajili ya kuelekea kule ambako inatakiwa iende. Na hapa tulipo sasa kutakuwa na line kwa ajili ya kufanya hiyo kazi zaidi ya 13. Kutakuwa na line zaidi ya 13 katika eneo hili kwa ajili ya kupanga na kuchambua ya mabehewa kulingana na mwelekeo wao. Kama wanaelekea Kigoma basi atapangwa kuelekea Kigoma. Kama anaelekea Mwanza sehemu atapangwa kwa ajili ya kuelekea Mwanza. Kwa hiyo hapa ndiko sehemu ambako zile treni zitakuwa formed.
Mtazamaji, ujumbe huu uliobeba wawakilishi wa vyuo 38 ukaendelea na safari ya kuelekea Morogoro kushuhudia kazi kubwa ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Wakiwa njiani, wahandisi wetu wakawa wamejipanga vyema ndani ya magari, wakaendelea kutoa maelezo kuhusu utekelezaji wa mradi huu mkubwa wa kihistoria. Ujumbe huu umeweza kushuhudia kazi za ukataji na ujazaji wa udongo kwenye tuta la reli pamoja na ujenzi wa madaraja madogo na makubwa. Na baada ya mwendo wa takriban kilomita zaidi ya 100 tukafika umbali wa kilomita 290 ambapo lipo handaki namba 4 ambalo ni la pili kwa urefu katika mradi huu likiwa na jumla ya mita 847. Kama unavyojua, mahandaki haya ni njia za chini ambapo treni zetu zitakuwa zikipita chini ya milima, lengo likiwa ni kuukwepa mto Mkondoa ambao umekuwa na athari kubwa kwenye reli yetu ya zamani. Katika handaki hili namba 4, sehemu ya kuingilia na kutokea tayari imekwisha kamilika, huku kazi ndogo ndogo za kumalizia zikiendelea ndani ya handaki.
Hapa tuko tunnel namba 4 exit. Kabla ya kuingia ndani ya tunnel kuna taratibu zake za kuingia ndani. Cha kwanza tuhakikishe kila mtu amevaa reflectors kwa maana ya kwamba kiakisi mwanga ndani ya tunnel. Kingine helmets, kingine miwani kama kazi inakuwa ndani inaendelea ni ya vumbi. Kwa ujumla kila mtu ahakikishe kwamba kabla hajaingia ndani ya tunnel amevaa vifaa kinga ndani ya tunnels.
Mtazamaji, kazi zinaendelea na wageni wetu kwa kweli wamefurahia sana kazi kubwa hii ya uchorongaji wa mahandaki. Lakini nitumie nafasi hii kuzungumza nao, wanasemaje? Nini maoni yao wasomi hawa, wakuu wa vyuo hawa ambao wamekuja kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge? Hebu tuwasikilize.
Maoni yangu ni kwamba kwanza tunampongeza sana Rais kwa kuthubutu kufanya kitu tulichokifanya. Ni kweli tunawafundisha wanafunzi wetu kwenye masuala haya kwa usahihi kabisa, na sasa hapa inaonekana kabisa ni maeneo ambayo wanaweza waka apply. Na nimefurahi sana at least kwa Chuo Kikuu Ardhi, kila mmoja atasema la kwake, lakini Chuo Kikuu Ardhi tuna wataalamu wengi ambao wako hapa, akiwemo huyo mtaalamu wa usalama aliyetuongoza humu ndani ni mwanafunzi wetu.
Nimeona mambo mengi sana. Nimeona hili handaki jinsi linavyotengenezwa, nimeona madaraja jinsi yanavyotengenezwa, nimeona njia jinsi inavyotengenezwa. Yote haya yanatengenezwa kwa kitaalamu sana.
Mradi huu mkubwa wa kimkakati, nilichokiona kwa macho yangu ni kazi kubwa sana inayofanywa na serikali yetu, na kwa kweli kuona ni kuamini. Kwa hiyo unachoangalia na kuona ni kwamba Tanzania iko katika kiwango kingine kabisa.
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyempa maono rais wetu, na rais akawa na uthubutu wa kufanya jambo hili. Watu wengi tuliopata bahati ya kwenda Ulaya hatukuamini kama na sisi tungefikia hatua hii, lakini hatua kubwa ya kuthubutu na italeta mabadiliko makubwa sana kwa Tanzania.
Mtazamaji, safari ikaendelea na kufika katika handaki namba 2 ambalo ndilo refu kuliko yote Tanzania. Hili lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Hili ndilo handaki ambalo rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli aliweka saini kama kumbukumbu ya uwekaji wa jiwe la msingi juu ya uchorongaji mahandaki haya. Ugeni huu nao ukabahatika kutembea kwa miguu ndani ya handaki hili. Mambo yakawa hivi.
Drainage pipe ambayo itatoa maji nje ya tunnel bila kugusa concrete ambayo tumeimwaga.
Lakini wanahabari wakataka kujua pengine lengo hasa la makaimu wakuu hawa wa vyuo vikuu Tanzania kutembelea mradi huu ni nini? Profesa Rafael Chibunda ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, ambaye pia ndiye mkuu wa msafara huu, anaeleza.
Sisi kama kamati ya watendaji wakuu wa vyuo vikuu vya nchi hii, baada ya kuwa tunasikia, tunaona picha za haya maajabu ya huu mradi wa SGR, na sisi tukafanya uamuzi kwamba tuje tushuhudie, tuone kinachoendelea, ili na sisi tuweze kuwa mashahidi wa huu mradi na tuweze kusemea. Lakini vile vile kwa sababu sisi ndio tunasimamia ufundishaji wa vijana wataalamu wa nchi hii, basi tuweze kwenda kuhamasisha kujua mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 chini ya jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mambo haya makubwa ambayo yanaendelea kufanyika.
Pia ujumbe huu ukafika katika kiwanda cha utengenezaji mataruma kilichopo ndani ya kambi ya ujenzi wa reli iliyopo Kilosa mkoani Morogoro. Kiwanda hiki mtazamaji, kina uwezo wa kuzalisha mataruma 1500 kwa siku, huku taruma moja likiwa na jumla ya uzito wa kilogramu 400. Na kiwanda hiki kimeweza kutoa fursa ya viwanda vyetu vya nyumbani kuuza bidhaa zake za ujenzi kama vile nondo na hata saruji, na inatajwa kwamba jumla ya mifuko milioni 9.5 itatumika kwenye mradi huu. Hivyo huu ni mradi mkubwa sana wa Tanzania na tunapaswa kutembea kifua mbele kumuunga mkono rais wetu. Hakika rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anahitaji pongezi kwa kuthubutu kujenga reli hii mpya ya kisasa. TRC.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Magufuli oye!
Naam mtazamaji, ugeni huu ukatembelea pia stesheni yetu ya Morogoro ambayo hadi tunavyozungumza ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 57. Stesheni hii itakuwa na muonekano wa mlima Uluguru na itakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 400, yani 200 wanaoshuka na 200 wanaopanda. Kisha safari ikaendelea hadi umbali wa kilomita 143 eneo la Ngerengere ambapo zoezi la reli kuunganishwa kwa umeme linaendelea. Meneja mradi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Machiba Masanja akatoa maelezo kuhusiana na kitendo hicho.
Baada ya slipa tunaweka reli. Tukishaweka reli, unaona reli zetu hazina joint, tunaziunganisha kwa kutumia welding.
Welding tunazo za aina mbili kwenye reli. Kuna flash butt welding ambayo ndo hii nitaielezea, na nyingine inaitwa thermite welding. Flash butt welding ni yani unazifuse reli mbili, reli ya upande huu na reli ya hii. Mashine inatumia umeme ambao ni 50 kVA kuja kwenye nani hapa, una heat reli mpaka kwenye 1000 centigrade inakuwa heated. Ikishakuwa heated, zile molecules zina melt, kuna kwa kama vile unazi short circuit zile reli, ile flow ya molecule ina flow kutoka kwenye reli moja kwenda kwenye reli nyingine, zinaungana.
Mtazamaji, ugeni huu ukapata nafasi ya kupanda treni ya uhandisi ambayo inapita juu ya reli ya kisasa ya SGR. Ama kwa hakika wameshuhudia utekelezaji wa ahadi ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, hii ndio tafsiri ya hapa kazi tu, na Rais Dr. John Pombe Magufuli aliwahimiza Watanzania mwaka 2015 kwamba tulipe kodi, kodi hizo ziende zikasaidie kuimarisha miradi mbalimbali, na sasa tunashuhudia matokeo yake makubwa ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Hapana shaka haya ni maono makubwa sana ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, msafara ama ziara ya viongozi wetu hawa kwa maana ya makaimu wakuu wa vyuo vikuu Tanzania, lakini pia na marasi ndaki kwa pamoja wamebahatika kupanda treni ya uhandisi, treni ambayo inapita juu ya reli ya standard gauge, na kwa kweli wamefurahia sana usafiri huu. Hebu tuwasikilize wamezungumza nini, mtazamaji.
Nilichokiona kwanza, nimeshuhudia ni mradi ambao najua ulikuwa unatekelezwa na serikali ya awamu ya tano, lakini nilikuwa sijauona ukubwa wa mradi huu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nilichoona ni kwamba huu ni mradi mkubwa na ni mradi wa utakaotusaidia sana katika utaipeleka Tanzania mbele kiuchumi na kijamii.
Mimi nilichokiona ni matokeo ya mtu mwenye maono, mtu mwenye mzigo na Watanzania. Matokeo ya utendaji kazi wa rais wa serikali ya awamu ya tano.
Mimi ningewashauri vijana ambao wanasoma kwa sasa hivi na hasa ambao wako katika fani hizi za engineering labda zinazoelekea kwenye mambo kama hayo, wangeweza pia wakatumia fursa kama hii na wao wakaweza kujifunza kwa ustadi zaidi, kwamba baadaye ukitokea mradi mkubwa kama huu na wao wanakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuchukuliwa kama wataalamu wakaweza kuendeleza na ujenzi mbalimbali, kwa sababu mradi sidhani kama ni huu tu au kwamba tutaishia hapa.
Mtazamaji, ugeni huu ukafika katika stesheni yetu ya Soga ambapo ni takriban kilomita 50 kabla ya kufika Dar es Salaam, ambapo wanahabari kikiwemo kipindi cha Reli na Matukio kikazungumza na kaimu mkurugenzi miundombinu kutoka TRC ambaye pia amemwakilisha mkurugenzi mkuu wa TRC Mhandisi Faustin Kataraia, akatoa neno la shukurani kwa ugeni huu na kutoa ahadi ya kufanyia kazi yale waliopewa kama ushauri.
Tunapenda kushukuru kwa ujio huu wa viongozi hawa wa vyuo vyetu vya elimu, kwa sababu humu njiani wameweza kutupa ushauri wao mkubwa sana. Kama tunavyofahamu, vyuo vyetu ndo kisima cha elimu, ndo kisima cha maarifa. Sisi wote ni uzao wa vyuo vikuu vya Tanzania. Yote maarifa unayoona, engineering tulizonazo, biashara tunazofanya, masomo yote na ujuzi wote ambao tunaingiza kwenye reli kama hii ni matokeo ya vyuo vyetu. Sasa wametupa ushauri mwingi ambao tutaenda kuufanyia kazi. Mojawapo ya ushauri huu ni kwamba mradi huu uwe chachu ya elimu nchini.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, hebu tugeukie upande mwingine.
Ambapo hivi karibuni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, hasa jengo letu la stesheni hii ya Dar es Salaam, ambapo ujenzi wake umefikia takriban 85% na kazi zinazoendelea kwa sasa ni uwekwaji vipandio, yaani lifti, ngazi na mifumo mingine ikiwemo gesi, umeme na maji. Paul Makonda akapokelewa na kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Focus Makoye Sahani.
Hapa tuko floor ya pili ambapo ndio sehemu ambayo wasafiri wetu wa treni ya kisasa watakuwa wanapandia, lakini pia treni ya mita gauge na yenyewe iko pale chini. Kwa hiyo zote zitakuwa zinaanzia stesheni ya Dar es Salaam hapa kilomita 0. Lakini ni kukumbusha kwamba kwenye master plan ya jiji la Dar es Salaam kuna huu mradi wa commuter train ambayo utalinki mpaka na Kibaha, Chamazi, Mbagala pamoja na Kerege kule. Kwa hiyo mradi huko unasimamiwa na JICA. Nafikiri wataalamu huko ulianza kwenye upembuzi yakinifu na lakini na usanifu wa awali, sasa hivi uko karibu kukamilika.
Mtazamaji, Paul Makonda hakusita kumpongeza rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake yanayoishi kwa taifa letu, hasa ujenzi huu wa reli mpya ya kisasa.
Mpongeza sana rais wetu kwa kuwa na maono yanayoishi. Jambo hili ni maono yake, lakini kayatafasiri kwa vitendo. Ukiona tumesimama kwenye ghorofa ya pili, tunaangalia juu, kuna ghorofa zingine mbili, kuna ground floor. Tunaona mkono wetu wa kushoto reli inayopita angani, tunaona madaraja ya kihistoria ambayo tumezoea kuiona kwenye TV. Maanake haya yote yalikuwa ndani ya maono ya Dr. John Pombe Magufuli.
Mtazamaji, wakati tukiendelea na ziara ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mara pap, kama wasemavyo watoto wa mjini, Diamond Platnumz akiwa na wenzake kutoka WCB wakajumuika nasi katika kushuhudia kazi kubwa ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli akitimiza ndoto ya Watanzania kuwa na reli mpya ya kisasa ya SGR. Paul Makonda huyu hapa, msanii Diamond Platnumz huyu hapa. Simba, jengo la station alionaje mzee?
Hatari, mimi sikuwa najua, nimeona sasa hivi. Unajua standard gauge inatengenezwa, lakini sikujua kama kuna jengo ambalo lishafikia 80% kukamilika. Nimeshtuka wakati tunaingia, nikasema hapa ni sehemu gani? Nafika ndo naona hiyo. Sisi vitu bwana tushaweza kuviona tukisafiri nje. Tukiwa Ulaya huko ndo tunaviona. So nilijua ba inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama hapa kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ndio kule kule kwa mwanzo kule tupapandia kwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor 4 na mpaka juu kule dofu. Bana.
Watu walikuwa wanabeza kwamba Dr. John Pombe Magufuli hawezi kufanya vitu kama hivi. Waambie Watanzania, wewe umeona Diamond?
Unajua kuna kitu kimoja katika watu wanaofanya vitu vikubwa siku zote watu wanapingaga wakosekanaje. Japo tu tunashangaa maajabu kipindi hicho imepungua kabisa. Unajua hata zamani enzi nabii zetu kulikuwa kuna watu wanapingwa, ila sasa hivi watu nadhani vitu wamekubali. Tofautisha labda na miaka yote iliyokuwepo. Hata ukiangalia watu wakuongeongea maneno yabaki waweza kutoa wawili tu watatu, lakini watu wote wameappreciate na kuna vitu vinafanyika. Mwana bwana, so sisi tumtie moyo tu na sisi tupo hapo kwa sababu ya kumsupport bwana, vitu vinaonekana. Kwa watu kama sisi ambao sisi unajua tulipiga kampeni ujue. Si wengine CCM damu mzee wangu, afu ile wakati anaingia tumepiga sana kampeni, afu tuchakula pia matusi sana. Kwa vitu kama hivi vikifanyika vinaonekana, tunaonekana kweli Simba alikuwa ongei uongo. Kwa hiyo inatupa nguvu hata tunapoingia pia katika au mwingine hatuongei sana yani. Tukifika pale tunaonesha tu picha bana, station mnaiona, daraja mnaliona, standard gauge vipi, mwendo kasi mnauonaje, au mabarabara juu unajua hivyo, yani hatuongei sana. Unajua so tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yeye pia kwa sababu ametulindia nafasi zetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine labda angefanya vitu tofauti, imagine sisi tungerudi vipi kwa wananchi.
Mtazamaji, Paul Makonda na wasanii hawa wakapanda juu ya daraja lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo treni itapita kwa juu na magari kupita chini kama unavyoona. Hapa sasa tunakutana na baadhi ya wasanii akiwemo Zuchu. Wao wanasemaje kuhusu ujenzi wa reli hii mpya ya kisasa?
Maendeleo yanaonekana, vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo kikubwa tunampongeza na tunamuunga mkono na juhudi zake na serikali anayoiongoza ya awamu ya 5. Inshallah miaka 5 tena kwa juhudi na maendeleo kama haya. I cannot wait for 5 years to come nione tutafikia wapi.
Wow, hebu tupe kionjo kwa chini. Oh mama.
Ai mama ya Magufuli mama. Inawakawaka mama.
Inapendeza sana, nasema jua lile literemke mama.
Cha kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa rais bora anayetupa maendeleo kwenye nchi yetu. Leo hii mambo ambayo tulikuwa tukisafiri nchi za nje tunaona huko labda South Africa, Europe, leo hii tunaanza kuyaona ndani ya nchi yetu.
Hi. Hi, hi. Yes. Kwanza mimi niseme tu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mengi mema ambayo anaifanyia nchi yetu, na tunaamini kwamba atatufaa miaka mingine pia, au sio? Twende mpaka 2025 tuendelee na rais wetu Magufuli.
Wilaya zote zishajengwa hospitali, mikoani kote zahanati ziko tayari, vitanda dawa na vifaa mbalimbali, huduma za afya tunapata twendi mbali. Wamepagawa wapinzani, wamepagawa. Magufuli hapa kazi tu.
Mtazamaji, historia ya ujenzi wa reli yetu ya zamani ya mita gauge inaonyesha mababu zetu waliijenga kwa bakora na mateso makubwa, lakini hii mpya ya John Pombe Magufuli wa Tanzania tunaijenga huku tukiwa tuna furaha kubwa, kwani tunajenga wenyewe kwa fedha zetu wa Tanzania. Kwa kulitambua hilo, Diamond Platnumz na wasanii wenzake wakaamua kutoa burudani kwa wafanyakazi wa ujenzi wa reli hii mpya ya kisasa.
Bwana Mbosso bin Kirungi, Mbosso bin Kirungi. Asema Magufuli amekuja na tiba sindano, wanachapa kazi baba, wewe una mfano tena ngangari hodari kwa mapambano, tuko na wewe baba mpaka 2025.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi chetu cha leo cha Reli na Matukio. Kipindi chetu kinaishia hapa katika stesheni hii ya Dar es Salaam, ambapo kundi la wasanii kutoka WCB wakiongozwa na Nasib Abdul Diamond, na sasa wanamshuhudia Zuchu akitoa burudani pale juu, mtazamaji, kuonesha kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa niaba tu ya mpiga picha Agustino Bulegia yuko nyuma kamera, ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo. Hii ni Reli na Matukio. Asante na bye bye mtazamaji. Hai, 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 hai.